Uhali gani mdau wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ikiwa zimesalia siku mbili pekee kufunga mwaka 2021 na kuingia mwaka mpya 2022, fahamu pia siku ya kesho Yanga nao wanakwenda kufunga mwaka kwenda kucheza na timu ngumu zaidi ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, Dodoma Jiji. Tunafahamu pia Dodoma Jiji wako vizuri, wana kikosi ambacho kinavutia zaidi, hasa pia ina vijana ambao wamekuwa wakipambana kila mchezo. Sasa kuelekea mechi ya siku ya kesho, Yanga watafanya mabadiliko machache, huku pia wakifanya mabadiliko kwenye eneo la golikipa. Djigui Diarra tayari amesafiri kuelekea nchini Mali. Hivyo kwa siku ya kesho Yanga wanatarajia kuwa golini na golikipa mpya kutoka Mtibwa Sugar ambaye walimsajili siku ya juzi, Abu Twalib Mshery, ambaye wakamtambulisha pia siku ya jana. Lakini beki wa pembeni kulia siku ya kesho Juma Shaban anatarajia moja kwa moja kwenda kuanza kwenye mchezo huo kutokana na aina ya kikosi cha Yanga. Tunafahamu pia Juma Shaban ana ubora wa hali ya juu sana, hivyo ataendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini pia beki wa pembeni kushoto atakuwepo bwana mdogo David Bryson. Tunafahamu pia Yanga siku ya kesho wanahitaji ushindi. Kuwa majeruhi kwa upande wa Kibwana Shomari haijawafanya watetereke, kwani tayari wana vijana ambao wanapambana. David Bryson anacheza nafasi hiyo, lakini pia mabeki wa katikati Bakari Nondo Mwamnyeto atakuwepo eneo hilo. Ni nahodha huyu ndani ya Yanga, lakini pia ameonyesha kiwango bora sana ndani ya msimu huu, hasa pia jinsi ambavyo amekuwa akianzisha mashambulizi kuelekea langoni, yani kuelekea kwa wapinzani. Yuko kwenye ubora, hivyo anaendelea kustahili kuaminiwa zaidi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na bwana mdogo Dickson Job. Tunafahamu pia Dickson Job, usajili huu ambao Yanga waliufanya kutoka ndani ya Mtibwa Sugar, bwana mdogo Dickson Job ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana, ameonyesha kwamba yeye ni beki wa aina gani, yani ni beki wa kisasa, hasa pia jinsi ambavyo amekuwa anatulia zaidi pale ambapo anakuwa na mpira, lakini pia pale ambapo anakuwa na mkaba mpinzani. Kwenye eneo la viungo hii leo kuna mabadiliko machache. Tunafahamu pia mchezo uliopita dhidi ya Biashara alikuwepo Zawadi Mauya, lakini hii leo kocha Nabi kwa kuangalia zaidi upande wa kikosi chake hivyo Yannick Bangala ndiye ambaye ataanza kwenye mchezo wa siku ya kesho, hivyo tayari ametazama kiundani zaidi. Lakini pia wakati huo Khalid Aucho pia naye ataanza kwenye kikosi siku ya kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Tunafahamu pia Khalid Aucho uwezo wake, tunafahamu ubora wake, ni kiungo ambaye ana uimara zaidi, hivyo kwenye eneo la viungo kwa siku ya kesho itakuwa namna hiyo. Lakini pia wakati huo Faisal Salum Toto anaendelea kuaminiwa kwenye kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji. Tunafahamu pia Feitoto jinsi ambavyo alivyo, ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu sana, ni mchezaji ambaye ana msaada mabao 4 ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League Tanzania, lakini pia asisti moja, ni mchezaji ambaye yuko vizuri. Wakati huo siku ya kesho kuna mabadiliko pia kwenye upande wa winga ya kulia. Tulimuona Faridi Malik Musa anaanza, lakini pia siku ya kesho Jesus Morocco anaaminiwa kuanza kwenye mchezo. Tunafahamu pia mchezo wa Biashara alisababisha penalty ambayo Yanga ndio iliyofanya apate ushindi, hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo. Wakati huo Saido Ntibanzokiza ataendelea kuaminiwa. Tunafahamu pia Ntibanzokiza kwa michezo ya hivi karibuni amesharejea kiwango bora, uimara wa hali ya juu sana, utimamu wa mwili, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo, yani winga ya kushoto. Lakini pia Fiston Mayele siku ya kesho kama kawaida Ataendelea kuaminiwa kwenye eneo la ushambuliaji. Tunafahamu pia bonge la goli ambalo lilifunga kwenye mchezo dhidi ya Biashara, hivyo kwa upande wa Nabi anaendelea kumwamini zaidi. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa kikosi cha Yanga siku ya kesho itakuwa namna hiyo. Golikipa Abu Twaribu Msheri mara ya kwanza anatua, lakini anapewa nafasi ya kuanza. Juma Shabani 2, 3 David Bryson, 4 Bakari Mwamnyeto, 5 Dickson Job, 6 Yani Kibangala, 7 Jesus Morocco, 8 Khalid Aucho, 9 Fiston Mayele, 10 Feitoto, 11 Saido Ntibanzoki. Za mambo yatakuwa hivyo siku ya kesho kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini pia kwa namna kikosi cha Yanga unavyokitazama, lakini pia fahamu Shua Boy siku ya kesho atakuwa bench akiwa anasubiri pia kupata nafasi ya kuingia kipindi cha pili. Usajili mpya huu ndani ya Yanga. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari mbalimbali za kimichezo.